Hujambo mtazamaji wetu unayetufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube UN News Kiswahili. Mimi ni Floranducha. Basi Jumatatu hii ya leo tuna habari kemkem ambazo tumekuandalia. Tutaanza kumulika swala la elimu kwa watoto wakimbizi huko nchini Tanzania na changamoto wanazokumbana nazo, lakini vilevile tutafuatilia na kuangalia swala zima la wahamiaji. Kama unakumbuka, kulikuwa na taarifa za wahamiaji walioko Libya walikuwa wanakabiliwa na matatizo chungu mzima. Sasa wanaanza kurejea nyumbani kwa hiari, na baada ya dhiki ni faraja. Wengi wameanza kufungua ukurasa mpya katika maisha yao. Pia tutaangalia swala zima la ukulima wa kisasa ili kuweza kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Na makala yetu leo inaangalia jinsi gani katika eneo la huko Buliisa nchini Uganda choo ni changamoto na choo ni muhimu sana. Basi usiende mbali, ungana nasi muda si mrefu. Asante. Mimi ni Floranducha. Leo ni Jumatatu ya tarehe 8 ya mwezi wa Januari mwaka 2018. Basi tuna taarifa mbalimbali, lakini tuanze na swala la elimu na hususani kwa watoto wakimbizi. Taarifa zinasema huko nchini Tanzania watoto wakimbizi maelfu hivi sasa wanalazimika kusomea chini ya miti kwa sababu ya ukosefu wa fedha wa kujenga madarasa, na wengi, iwe ni jua, iwe ni mvua, na hata ikiwa ni joto kali au upepo mkali, hawana cha kufanya isipokuwa ni kukaa ili kuweza kusoma, kwa sababu elimu ni swala la msingi. Licha ya jitihada za Umoja wa Mataifa za kutaka kwamba elimu ya msingi iwe ni bure, bado kuna changamoto kwa wakimbizi. Basi tupate taarifa zaidi na John Kibego.
Watoto wakimbizi wa shule ya msingi ya Furaha kambini Nduta mkoani Kigoma nchini Tanzania wakiwa darasani chini ya mti.
Mfashimana Efrazi, imvura iguye
Afashimana Efres mwenye umri wa miaka 14, mkimbizi kutoka Burundi, akisema mvua ikinyesha kila kitu kinalowana, iwe upepo mkali, matawi ya miti yakianguka na hata jua la kupindukia, hawana la kufanya, inabidi wavumilie ili wapate elimu.
bagaca basamara.
Kwa mujibu wa UNHCR, ukata wa fedha umesababisha maelfu ya watoto katika kambi za Nduta, Nyarugusu na Mtendeli kusomea nje kutokana na upungufu wa madarasa. Pamoja na changamoto hizo, ni chini ya asilimia 50 ya watoto hao ndio wanaopata elimu, ingawa Umoja wa Mataifa unasisitiza kwamba elimu ya msingi iwe ni lazima kwa wote. Afisa elimu wa UNHCR kambini hapo ni James Onyango.
We need more money. Construction
Tunahitaji fedha zaidi. Ujenzi wa madarasa unahitaji fedha zaidi ili kuweka madarasa hapa. Kwa kukosa maneno, ninachoweza kusema ni kwamba kinachotokea hapa hakikubaliki.
Lack of better word, I would say what is happening here is unacceptable.
Takwimu za shirika hilo zinaonyesha kwamba ni asilimia 5 tu ya wanafunzi hao ndio wanaoweza kupata elimu ya sekondari. Kama Ndahini Hana Zemarigore.
Burundi nimetoka mkoa wa Makamba, wilaya Nyanza-Lac. Hiyo fundamental ikija, wengi mtihani umewashinda wakaamua kukaa nyumbani. Wengine tumevumilia tukaendelea. Wengine wameacha shule kwa sababu ya maisha nyumbani kwao. Unakuta wazazi hawawezi kuwasaidia, ndio maana wakaamua kuacha masomo wakaenda kutafuta maisha. Wengine wanakutana na watu wakawabebesha mimba alafu wakaacha shule.
UNHCR inasema hali hiyo inawakumba karibu wakimbizi wote katika sehemu mbalimbali duniani na waathirika wakubwa ni wale walioko katika nchi za kipato cha chini.
Sasa tukiachana na swala hilo la elimu, lakini nakumbusha tu John Kibego atarejea tena kutuletea makala hapo baadaye. Sasa katika swala zima la mambo ya wahamiaji, wahamiaji ambao walikuwa nchini Libya na Niger, kama unavyojua, walipambana na matatizo chungu mzima. Wengi sasa wanarejea nyumbani kwa hiari. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la uhamiaji IOM, wameamua kufungua ukurasa mpya katika maisha yao, kujihusisha na shughuli za kiuchumi ili waweze kupata kipato na kubadilisha maisha yao. Basi tupate taarifa zaidi na Selina Cherobon.
Hatua hiyo imewezekana kufuatia miradi iliyoanzishwa na shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM, ikilenga kuimarisha mitandao ya wahamiaji hao kijamii, kiweledi, kiuchumi na hata kibinadamu, na hivyo kuepusha fikra za baadaye za kukimbia nchi hiyo. Miongoni mwao ni Allen Fundi Mwashi, raia wa Cameroon, ambaye baada ya kurejea nyumbani akitokea Niger, Amewezeshwa kufungua kiwanda kidogo cha kutengeneza makasha ya bati yanayotumiwa na polisi au wanajeshi kusafirishia mizigo.
Niliondoka kwa sababu nilikuwa na mradi wenye lengo la kuboresha zaidi mambo ambayo nilikuwa nafanya hapa nyumbani, kwa sababu hapa mambo yanafanyika kizamani. Iwapo una ndoto, si lazima kutimiza nje ya nchi, hata ndani ya nchi yako inaweza kutimia.
Naye Sedi, raia wa Guinea Bissau, baada ya kurejea nyumbani amepatiwa stadi za kuendesha biashara ambapo amefungua duka la bidhaa ndogo ndogo.
Wakati wa mafunzo tumefundishwa jinsi ya kusimamia rasilimali pamoja na kuendesha biashara.
IOM inasema wahamiaji wote wanaorejea nyumbani wana haki ya kupatiwa usaidizi kupitia miradi hiyo ambayo inawezekana kufuatia usaidizi wa Muungano wa Ulaya.
To that. Na punde tutakuletea makala. Leo hii makala inatupeleka huko Buliisa nchini Uganda, ambapo mwandishi wetu John Kibego anatathmini tatizo la vyoo salama lilivyo ni changamoto kubwa katika eneo hilo. Basi usiondoke. Barazani, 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 kulikoni kwenye Baraza la Usalama na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Usikose, ni kipindi kipya kupitia YouTube. Subscribe. Lakini sasa turejee nchini Tanzania ambapo jitihada za serikali zinaendelea ili kuhakikisha wakulima wanaingia katika kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi. Hii kwanza ni kuwaongezea kipato, lakini pili kuhakikisha kuna uhakika wa chakula. Taarifa zaidi anayo Lea Mushi.
Mwongozo huo ulioandaliwa na Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO kwa ushirikiano na serikali ya Tanzania, ambao hata hivyo bado panya wamekuwa kikwazo cha utekelezaji wa mwongozo huo. Mathalan, huko wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara, wakulima wanajitahidi kupanda mahindi kwa ajili ya lishe na kuuza kwa ajili ya kipato, lakini bado panya wanafukua mbegu. Akihojiwa na idhaa hii kutoka Nanyumbu, mtaalamu wa zana za kilimo wilayani humo Benedict Makombe amesema
Wanapofikia wakulima wamepanda mazao, baadaye mvua wiki inayofuata ina stop. Inaposimama ndio wale panya wanazaliana sana. Kwa hiyo inapofikia hatua ya mahindi kuota, wale panya wanakuwa wamesha kuwa wengi, wanaendelea kuwepo kwenye mashamba na wanashambulia yale mahindi kwa sababu kuna hakuna mvua.
ili kukabiliana na panya, Bwana Makombe amesema wananchi huandaa chambo ya panya ambao huchanganywa na sumu kutoka katika kituo cha udhibiti wa panya na kwamba
Tukishajihusisha wale wakulima wameshaandaa hiyo chambo, kama ni kilo 60, ina maana mimi nawajibika nibebe kilo 1 huku ya sumu, naibeba naenda nayo mimi mwenyewe kijijini, naenda kuchanganya. Nikishachanganya na ile chambo yote, ndo sasa kila mtu anagawiwa kulingana alivyokuwa amechangia chambo.
Naam, kama nilivyokuahidi, sasa tunakuletea makala. Tuungane na mwandishi wetu John Kibego akiwa Uganda.
Mimi najua kukaa na choo kwa nyumbani iko mzuri.
Sauti hiyo ni ya mama anayejitambulisha hapa
Jina yangu Zabeti Bahoile, mimi nakaaga Kizonge.
katika wilaya ya Buliisa, mojawapo ya wilaya za Ziwa Albert, ambako watu wengi wanaaminika kutokuwa na vyoo manyumbani kwao.
Nakinga ugonjwa kolera, ugonjwa mbaya mbaya huyu ya uchafu.
Wewe una choo nyumbani kwako
Mimi iko na choo yangu mnamaliza naye miaka 13. Mimi zamani milijenga na mwagika. Pesa ya kujenga alikuwa nasinda mimi. Mimi nakaa, mimi nakwendaka kwa choo ya bantu ngine. Mimi nakaa, mimi nafutafuta pesa, mimi nawanza kujenga choo yangu.
cha matofali?
Hakuna dongo na miti.
Wengine wanasema kwamba kinavunjika kwa sababu hapa kuna mchanga mwingi.
Hakuna. Kama wewe nagojea ye mzuri hapa na mwagika.
Unakilinda namna gani hichi kichoo?
Mimi nalinda namna hivi choo. Saa yote mimi natia dongo, saa yote mimi mpaka nje yote.
Unakikarabati? Nikiwa kwenye mwalo wa Butiaba hivi karibuni, wakati wa magharibi, nilishuhudia watoto na watu wazima wakiingia na kutoka vichakani kwa ajili ya kujisaidia. Lakini mama Bahoila anasema,
Mimi naona kwenda kwa porini iko mbaya. Afadhali akwende kwa wajirani kujenga pesa, majani pesa. Kama pesa yako hakuna hawezi jenga.
msikilizaji, kulingana na takwimu kutoka ofisi inayohusika na idadi ya watu huku Uganda, watu milioni 2.7 sawa na asilimia 8 ya wananchi zaidi ya milioni 34.6 wanaishi majumbani pasipokuwa na vyoo.
Hatimaye serikali inasema imepiga hatua ikilinganisha na mwaka 2002 ambapo idadi ya wasiokuwa na vyoo ilikuwa ni milioni 5.
Tumefundisha sana. Unajua sio kila mtu anapenda kujenga choo.
Huyu ni Hannington Tibaijuka, afisa wa habari wa wilaya ya Buliisa ambaye pia anahusika na uelimishaji jamii kuhusu afya.
68%, asilimia 68 hawa iko na choo kwa nyumbani yao.
Lakini afisa wa maendeleo ya jamii wa wilaya Bernard Barugahara anapinga takwimu hizo.
The health department has not put much effort to educate the community on the importance of having latrines.
Idara ya afya haijafanya kwa kasi kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kuwa na vyoo. Naweza kusema asilimia sahihi kukadiria yaweza kuwa kati ya 40 na 50, kwa sababu bado hatujafanya tathmini rasmi kupata takwimu sahihi.
The right percentage I can say it is between 40 and 50. That's the estimated because we have not done the assessment to get the actual percentage.
Mimi kama mfanyakazi wa kijamii ambaye huhusika na jamii kila siku, hiyo asilimia si sahihi.
As a community worker who moves in the field, that percentage is not actual.
Bwana Tibaijuka anazungumzia changamoto zilizopo
Unaona dongo yetu hapa Buliisa iko ya mchanga. Makati mtu anaanza lima choo kwa wiki moja naanza anguka ni ndani.
na kueleza hofu iliyopo wakati mvua zinazidi kunyesha.
Tunaweza pata ugonjwa wa kipindupindu. Actually tunafanya surveillance
Mara nyingi athari zake zimekuwa dhahiri.
mwezi ya 4, mwezi ya 5. Mwaka huu watu 7 walikufa. Ugonjwa mingi sana nakuja kwa hospitali, natoka kwa watu kuwa hakuna choo hata na kufanyisha maji mbaya.
Kamati ya wataalamu ya wilaya inasema.
As a district technical planning committee, we are going to have a joint monitoring.
Kama kamati ya kitaalamu ya mipangilio ya wilaya, tunakwenda kuanzisha ufuatiliaji wa pamoja.
Whoever does not have a latrine
Yoyote atakayekutwa bila choo nyumbani atakabiliwa na matokeo yake.
will face repercussions. We are going to force people to have latrines.
Tunakwenda kulazimisha watu kuwa na vyoo.
Shukrani sana John Kibego kwa makala hiyo ambayo imemulika leo changamoto za kuwa na vyoo salama. Basi na makala hiyo ndio inatukunjia jamvi la jarida letu kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani, siku ya Jumatatu. Mimi ni Floranducha na kusitembelea wavuti wetu radio.un.org upate taarifa mbalimbali, lakini pia usikose kutembelea Facebook na Twitter katika Umoja wa Mataifa. Basi hadi kesho kwa jarida lingine kutoka hapa makao makuu, nasema asante kwa kuwa nasi, usikose kujiunga nasi tena. Kwa heri kutoka New York.